Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxy Media, tumekutana tena hapa, tunahakikisha tunapata taarifa zote zinazotrend huko mitandaoni, ni kipi kime happen. By the way, tulikuwa tuna harusi ya Jux, tulikuwa tuna msiba last week, lakini pia tulikuwa tuna sakata la Manara pamoja na Zailisa. Lakini Manara alituonyesha mwanamke akidai kwamba ni mwanamke wake. Okay? Sicho kilichonikarisha hapa. By the way, mimi bado naendelea kuambatana na harusi ya Jux kwa sababu bado haijaisha. Tuliambiwa bado Tanzania kuna shughuli inaendelea. Lakini vitu vilifanyika sana sana huko nchini Nigeria, walituwakilisha vyema. By the way, ndo siku yangu ya kwanza kumuona Diamond anakuwa chawa. Watu wanasema alikuwa chawa, ina maana alikuwa akimfuta jasho Jux, lakini sio chawa jamani, alikuwa ni partner, sijui wanamuitaje wenyewe, alikuwa ni rafiki wa bwana harusi, na maana alikuwa anahusika katika vitu kama hivyo, kumfutafuta jasho. Lakini utani mwingi uliendelea pale kanisani walivyokuwa wakifanya white party, na maana walifungishwa ndoa kwa Kikristo huko nchini Nigeria. Kama tunavyojua, wifi yetu Priscilla pamoja na familia yake ni Wakristo, na sio Wakristo tu, Wakristo wanaohudhuria kanisani na kusali, they are deep katika maombi. Lakini kaka Juma yeye ni Muislamu. Tanzania tulishuhudia ndoa ya Kiislamu. Sisi haituhusu sana, lakini kilichonikariza hapa bwana, Diamond alituwakilisha vyema. Tunakumbuka Diamond alitoa zawadi, na maana alimwaga pesa kwa Nigeria kwa mama yake Priscilla, alitunza sana, alitunza sana. By the way jamani, by the way, anyway, alituwakilisha vizuri sana sana sana. Sasa bwana, kufikia kutuza hivyo, wa Nigeria wamempa cheo na kusema kwamba Diamond Platnumz ana pesa kumzidi Davido na kuwazidi mastaa wetu wa Nigeria. Lakini nikikumbuka miaka kadhaa iliyopita Diamond pia aliwahi kusema kwamba kuna wa Nigeria ambao wana act maisha na kujifanya wana pesa, but I have money than them. So wa Nigeria wameprove hicho kwamba Diamond Platnumz ana pesa kuwazidi baadhi ya mastaa wao, lakini zaidi wakamsema Davido, na sisi tunajua kwamba Davido ni mtoto wa kishua, mtoto wa bilionea. Kama tunavyojua baba yake anamiliki private jet, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaomsupport kwa sababu baba yake ni governor huko nchini Nigeria. Lakini sitoishia hapo tu. Nadhani pia kitu ambacho kinawafanya wa Nigeria waseme Diamond ana pesa ni vile alivyokuwa akitunza, lakini katika night part Diamond alikuwa akimpa kila msichana $100. Can you imagine? Yani msichana uliyekuwepo pale club, Diamond akikutana na wewe anakupa milioni 100. Na hapo alikuwa amekwisha tunza kwa mama yake Priscilla. Na ukikutana naye, yani akikuona umekaa kizembe, wewe unaachiwa hiyo, unaachiwa $100. Jamani, $100 sio pesa ndogo. It's like 200,000 or something huku kitanza kibongo bongo. So ni hela nyingi sana. Na Diamond alivyokuwa akirudi Tanzania aliishia na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story na kusema kwamba niliondoka na bilioni 3 lakini wa Nigeria wameshindwa kuimaliza pesa hiyo. So mambo ni mengi sana by the way. Diamond ametuwakilisha vyema. Sisi tunafurahi kuwa na kaka kama huyo. Tumekuwa na star ambaye anajulikana kwamba ana pesa. Walikuwa wanatuchukulia hizi, but we have money. Watanzania tumeibeba vyema harusi ya Jux. Tusubiri Tanzania, mambo bado yanaendelea kuwaka, yanaendelea kunoga huku nchini Tanzania, lakini pia mabibi harusi wetu wameisha rudi nchini Tanzania. Mambo ni mengi sana, lakini wewe cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia kupitia Galaxy Media. Utakuwa umetisha. Ukiwa kwanza kusubscribe utakuwa noma zaidi, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa za kiburudani, na sisi kama Galaxy tunahakikisha tunakuletea maudambu udambu yote. Mimi niite Jojo TZ, tukutane baadaye.